Mbaraka, kwa takriban mwaka mzima huu umekuwa nje ya uwanja, sasa umerudi unafanya mazoezi. Kwanza unajisikiaje hali yako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Ila kiukweli niliumia nikakaa nje takriban mwaka sasa. Namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri.
Awali wakati majeraha yako yalikuwa yanakusumbua, ilikuwa inatarajiwa Januari ungekuwa sawa. Lakini ikafika kama bado kuna kitu gani ambacho kiligundulika kwamba bado hakijakuwa sawa kwako?
Program nilikuwa za mazoezini gym nilikuwa sijamaliza, na physio wangu akaniambia usiwahi, utaweza kusababisha matatizo mengine. Ngoja kwanza uwe vizuri zaidi ndio utaweza kujiunga na timu.
Kwa hiyo sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi nipo vizuri kabisa.
Tumeanza mazoezi kwa ajili ya kuelekea kurudi kwa ligi na muda mrefu sana hujakuwa nje. Ni kwa kiasi gani umemisi ligi?
Kiukweli nimemisi sana ligi, ila namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nipo sawa, nitapambana kadri ya uwezo wangu ili niweze kufanikisha malengo yangu ya baadaye.
Umekaa nje ya uwanja muda mrefu, unataka kurudi uwanjani, ligi ikasimama. Mazoezi haya ya kufanya peke yako na yale ambayo ulikuwa unafanya peke yako wakati ule kwa maelekezo ya physio, yamekujenga kiasi gani unadhani?
Kiukweli amenijenga na imani nilikuwa nafanya mazoezi vizuri mpaka sasa hivi najiona nipo vizuri. Nipo tayari kwa mapambano.
Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatajwa kuja vizuri sana ilikuwa ni wewe, hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Na unarejea, lakini tayari katika kikosi kuna wachezaji ambao wanafanya vizuri kama kina Shabani Chilunda wanafanya vizuri, kina Idinado pia wanafanya vizuri. Nafasi yako unaiona wapi?
Kikubwa ni kupambana mazoezini, na imani ukipambana mazoezini utaweza kupata nafasi katika kikosi cha kwanza. Yeah.
Mwalimu, mazoezi ya leo umeanza, ni kitu gani hasa ambacho umekizingatia?
Ukitizama programu yetu kwa tumeanzia leo, tulikuwa tunatafuta kubaki na mpira, ni watu tunasiku watu wachukue mpira miguuni, tulihitaji wabaki na mpira kwa muda mrefu. Na ukitizama kwa tumeanzia kwenye warm up mpaka kwa tunamalizia exercise ya mwisho, naona kama kweli yale tunakuwa tunahitaji yamekamata.
Wachezaji ni muda mrefu sana hawakuwa mazoezini, hawakuwa na timu pamoja, kila mtu alikuwa akifanya mazoezi peke yake huko. Ni kitu gani ambacho labda umekipima wewe mwalimu na kuona hata wale walikuwa wakifanya mazoezi peke yao waliyafanya vizuri kwenye kuwapima labda physicality yao na vitu kama hivyo?
Ukitizama uzuri wa timu yetu ni kwamba kipindi ugonjwa umeanza kila mtu alienda kupumzika, ila kwa timu tulipana program yenye walikuwa wanafanya nyumbani, na nikitizama kwa kweli wengi wao program walifuatisha vizuri, isipokuwa tu ukitizama nguvu inakuwa sio zile tumekata nazo ligi. Ina maana kama mazoezi yanafuatia inabidi tutafute zile nguvu ili kila mtu arudi kwa ubora wake. Kwa kweli nguvu hazijawa vizuri.